Heshima na furaha kubwa kusimama mbele yako katika siku hii kubwa ya uzinduzi wa bodi hii. Kwa niaba ya watumishi wenzangu nashukuru kwa kuitikia wito wetu kukubali kuja kuwa mgeni rasmi kwenye siku hii muhimu. Karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kututeulia mwenyekiti wa bodi Dr. Deodatus Mtasiwa, lakini pia wewe Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima kwa kututeulia wajumbe wa bodi hii, lakini pia umekuwa nasi katika kipindi cha mpito, kipindi ambapo hatukuwa na bodi, kwa kuendelea kutupa maelekezo na kuendelea kufanya kazi pasipo kukwama. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa maelekezo yako yaliyotuongoza kutembea katika njia iliyo salama katika kipindi cha mpito. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi na wafanyakazi wenzangu wa hospitali ya Benjamin Mkapa tunao furaha kubwa kumpongeza mwenyekiti wa bodi ambaye amerudi kwa awamu nyingine. Hii inatupa nguvu na ujasiri wa kusema tutaendelea na kasi zaidi, maana mwenyekiti wa bodi Dr. Mtasiwa amekuwa akitupatia ramani ya kusonga mbele na kusimamia ramani hiyo. Hivyo itosha kusema tunasifiwa kwa mazuri. Kama endapo kuna mazuri tunayosifiwa, basi ni kwa sababu ya Dr. Mtasiwa ambaye ameweza kutusimamia vizuri. Hali kadhalika wajumbe wa bodi tunawapongeza kwa kuteuliwa kwao, na naamini kwa pamoja tutashirikiana na mwenyekiti wa bodi hii kuipeleka hospitali ya Benjamin Mkapa katika viwango vya juu zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende pia kuwashukuru wajumbe wa bodi waliomaliza muda wao, kwani wamekuwa sehemu ya mafanikio haya, nasi tunajivunia kwa upendo, kwa uwepo wao katika kipindi kilichoisha, kwani wamekuwa msaada mkubwa sana kwa kutushika mkono na kutuongoza katika kuleta mageuzi makubwa ndani ya muda mfupi. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku muhimu sana kwa hospitali ya Benjamin Mkapa, hasa unapoenda kuzindua bodi ya pili baada ya bodi ya kwanza kumaliza muda wake mwezi Machi mwaka huu wa 2021. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, chini ya usimamizi wa bodi ya kwanza, tumepata mafanikio makubwa katika kuboresha huduma zinazotolewa hospitalini, kwani tumefanikiwa kuanza kutoa huduma za kibingwa zote na baadhi ya huduma za ubingwa bobevu, na hii inaendana sambamba na azma ya uanzishaji wa hii hospitali. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya huduma za ubingwa bobevu zilizoanzishwa katika kipindi cha bodi ya kwanza ni pamoja na upandikizaji wa figo, ambapo hadi sasa jumla ya wagonjwa 25 wamepandikizwa figo hapo hospitali ya Benjamin Mkapa. Na huduma hii inaendelea kutolewa kwa kutumia wataalamu wa ndani, na maana sasa hivi huduma hizi zinafanywa na wazawa, hatutegemei tena wadau kutoka nje. Lakini pia tumeweza kuanzisha uchunguzi na matibabu ya magonjwa ya moyo kwa kutumia maabara maalum kwa maana ya cath lab, ambapo zaidi ya wananchi 400 wamehudumiwa, ikiwemo kuziba matundu kwenye moyo, kuzibua mishipa ya moyo iliyoziba kwa kuweka vipandikizi kwa maana ya stenting, lakini pia matibabu ya moyo kwa kufungua kifua, open heart surgery, ambapo watoto 4 walipatiwa huduma hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma nyingine za kibingwa bobevu ni pamoja na uvunjaji wa moyo kwenye figo kwa kutumia mawimbi kwa maana extracorporeal shock wave lithotripsy, lakini pia kwa kutumia miale kwa maana ya laser lithotripsy, ambapo jumla ya wagonjwa 55 wamehudumiwa kwa kutumia utaalamu huu, ambapo laser wamehudumiwa wagonjwa 23 na shock wave lithotripsy wagonjwa 32. Lakini pia tumeendelea kufanya upasuaji wa kutumia matundu madogo kwa maana laparoscopic surgeries, lakini upasuaji wa ubongo na uti wa mgongo pia tumeendelea kutoa, na matibabu ya saratani kwa kutumia dawa kwa maana ya chemotherapy. Kwa hiyo ni huduma ambazo zote zimeanzishwa katika kipindi cha bodi ya awamu ya kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, hospitali iliendelea kutekeleza maagizo ya bodi ya kwanza iliyomaliza muda wake kwa kuanzisha huduma nyingine za ubingwa bobevu. Kwa maana katika walituachia maelekezo wakati wanamaliza muda wao na tuliendelea kutekeleza hayo maelekezo. Kwa mfano, hivi karibuni tumeanzisha huduma ya upasuaji wa nyonga na magoti kwa maana total hip replacement and total knee replacement. Lakini vile vile matibabu ya magonjwa ya magoti kwa kutumia matundu madogo kwa maana arthroscopy pia tumeanza kutoa hii huduma, ambapo jumla ya wagonjwa 37 hadi sasa wamenufaika na huduma hizi.
ambapo wagonjwa 4 wamefanyiwa total hip replacement na wagonjwa 13 wamefanyiwa total knee replacement, na wagonjwa waliohudumiwa kwa teknolojia ya arthroscopy ni wagonjwa 20. Mheshimiwa mgeni rasmi, bodi ya kwanza iliyomaliza muda wake imekuwa mstari wa mbele katika kutuelekeza na kusimamia maelekezo ambayo umekuwa ukiyatoa, hususan uboreshaji wa huduma za afya kwa mteja. Najua ni muumini mkubwa sana na umekuwa ukituelekeza kwamba lazima tumjali mteja. Customer care ndani ya sekta ya afya umekuwa ukisimamia sana. Bodi walichukua maelekezo hayo na kutuelekeza sisi tuweze kuyatekeleza. Hivyo hospitali iliandaa mkataba wa huduma kwa mteja ambao pia kama unakumbuka Mheshimiwa mgeni rasmi uliuzindua wewe mwenyewe mwezi Januari mwaka 2021. Aidha, management iliendelea kuboresha huduma hiyo kwa kuanzisha njia mbalimbali za kupokea malalamiko, maoni na pongezi. Njia hizo ni pamoja na dawati la huduma kwa mteja lililopo kwenye jengo la kwanza mapokezi na jengo la pili pia mapokezi. Ukiingia pale utakuta kuna dawati ambapo kuna watumishi ambao wamefundishwa mafunzo ya huduma kwa mteja, wanawasikiliza wateja na kuwaelekeza na kuratibu malalamiko na pongezi na maoni. Lakini pia tumekuwa na watumishi wanaopita sehemu za kutolea huduma za afya ndani ya hospitali. Hawa tumewaita client relations officers. Kwa hiyo wao wanazunguka ndani ya hospitali kusikiliza wateja, wanawafuata wateja, hatusubiri mteja aje kulalamika sehemu fulani, tunaenda tunawasikiliza. Kwa hiyo hao wapo wanapita sehemu za kutolea huduma na kubaini malalamiko na changamoto wanazozipata na kuziratibu, lakini na kuzifikisha sehemu husika na kutatuliwa. Lakini pia kama ilivyo jadi au kama ilivyo kawaida, masanduku ya maoni yapo kila sehemu ambapo tumeweka karatasi na kalamu pale, mwananchi anaweza akaandika na kuweka maoni yake pale na tunayafungua na kuyafanyia kazi. Lakini vile vile ipo ofisi ya malalamiko na maoni inayosimamiwa na maafisa ustawi wa jamii ambao wanakuwa pale na tunawaelekeza wagonjwa in case kama anahitaji au ana malalamiko yake pia anaweza kafika kwenye ile ofisi. Lakini pia kuna namba za simu za viongozi wa hospitali ikiwemo namba yangu mimi kama mkurugenzi mtendaji imewekwa kwenye mbao, na namba hizi zinapatikana katika maeneo yote ya kutolea huduma. Kwa hiyo na kweli wananchi wanazitumia. Wanapopata changamoto yoyote wanapiga simu au wanatumia ujumbe na ku act immediately katika kusolve changamoto wanazozipata. Aidha, kila asubuhi wagonjwa wanapofika hupewa elimu na maafisa ustawi wa jamii ya namna ya huduma zinapotolewa na jinsi ya kuwasilisha malalamiko yao wanapopambana wala wanapokumbana na changamoto. Lakini pia tunatumia njia ya kielektroniki kupata mrejesho wa huduma. Tumeweka kifaa cha kielektroniki ambacho ni rahisi cha kubonyeza tu, kuna vitufe vitatu. Ina maana kama mgonjwa hajaridhika na huduma atabonyeza, kina maelezo matatu, aidha mbaya sana, nzuri au wastani, zile huduma ambayo ameipata. Kwa hiyo ile tunakizungusha kile kifaa kwenye idara mbalimbali ambapo na kikibonyezwa immediately tunapata taarifa, na baada ya masaa 24 kinatengeneza ripoti tunaipata. Kwa hiyo inatuonyesha sehemu kilipo, kama wananchi wanaridhika na huduma au kuna changamoto. Kwa hiyo tukishaona kama kwamba huduma pale wanaona sio nzuri, tunaenda sasa zaidi kwenda kuchunguza kitu gani ambacho kinaendelea pale na kuboresha. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeanzisha madaftari ya kuratibu malalamiko, maoni na pongezi. Kwa hiyo sio tu wakileta malalamiko yao au maoni tunayaacha hewani, hapana, tunayaratibu, ambapo madaftari haya pamoja na njia ambazo nimezieleza huko juu zinatusaidia kufanya tathmini na kuyafanyia kazi na kuandaa taarifa kila mwezi. Kwa hiyo kila mwezi tunakuwa na taarifa jinsi gani malalamiko yamekuwa yapi, sasa sehemu gani imelalamikiwa, na kuweka mikakati ya kuondoka au kuyatatua hayo matatizo. Kutokana na takwimu tulizonazo, njia hizi za kuratibu malalamiko na kuyashughulikia imesaidia sana kuboresha huduma na kuongeza imani kwa wananchi kutoka kanda hii ya kati, lakini nchi nzima. Kwani tumebaini kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa wanaokuja kupata huduma hapo hospitali ya Benjamin Mkapa. Na hii inaonyesha kabisa kwamba kumbe ukiwasikiliza wananchi na ukatatua changamoto zao, wanawajengea imani na kuendelea kuja kutumia huduma. Kwa hiyo tumejifunza kutokana na hili. Labda kwa takwimu za haraka haraka kwa uchache, tuna takwimu za kuanzia mwezi wa pili mwaka huu hadi Oktoba. Tuliratibu malalamiko 36. Lakini sasa hivi mwezi wa Oktoba tumeratibu malalamiko 11 tu. Na pongezi zimeongezeka. Oktoba zilikuwa 140, lakini Samahani, Februari zilikuwa 140, lakini Oktoba tumeratibu pongezi 453. Kwa maana hiyo wananchi wana imani na wameridhika na huduma kwa kiasi kikubwa ambazo tunazitoa, lakini tunaendelea kuhamasisha waendelee kutupa mirejesho, feedback. Tunaamini sana sisi katika feedback katika kuboresha huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha miaka mitatu ya bodi iliyomaliza muda wake, rasilimali watu pia nayo iliongezeka kwa maana ya watumishi. Wakati naingia kulikuwa na watumishi 88 tu, lakini hadi wanaondoka kumekuwa na watumishi 520. Vile vile kwa upande wa rasilimali fedha kwa maana ya makusanyo ya ndani, wakati bodi inaingia mwaka 2017 2018 tulikusanya kwa mapato ya ndani jumla ya shilingi bilioni 2.1 kwa mwaka, lakini wakati bodi inaondoka tumefikia hatua ya kukusanya bilioni 15.7 kwa mwaka 2020 2021. Kwa hiyo ni ongezeko zaidi ya bilioni 13 ndani ya miaka mitatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, itoshe tu kusema kwamba kupitia bodi hiyo kuna kazi kubwa sana ilifanyika na tunashukuru sana kwa kutuletea bodi hiyo mahiri iliyomaliza muda wake kwa kufanya kazi kubwa, kutusimamia kwa weledi mkubwa. Kwa hiyo tunaipongeza sana bodi iliyomaliza muda wake kwa mafanikio makubwa ambaye tumeyapata katika hospitali yetu ya Benjamin Mkapa. Kwani mafanikio yote niliyosema yamepatikana ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka huu ndio hospitali imekamilisha miaka 6 tu. Kwa hiyo mafanikio yote haya kwa kweli yamepatikana ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo tunaendelea kuwapongeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi punde unaenda kuzindua bodi ya pili ya hospitali hii ambayo inaongozwa na mwenyekiti yule yule aliyeongoza bodi ya kwanza, Dr. Deodatus Mtasiwa. Mwenyekiti huyu ataongoza wajumbe 6 ambao kati yao watatu walikuwa kwenye bodi iliyopita. Hivyo sisi watumishi wa hospitali ya Benjamin Mkapa tunayo furaha kubwa sana, kwani tunaiona kasi ile ile, maelekezo na usimamizi ule ule. Kwa hiyo tuna matumaini ndani ya miaka mitatu ya bodi hii inayoanza majukumu yake siku ya leo unaizindua, tuna matarajio makubwa sana na tunaamini tutakuwa na maboresho makubwa ya huduma na uanzishwaji wa huduma nyingi za kibingwa bobevu, kwa sababu spidi tumeiona na bahati nzuri wengi wamerudi kwenye bodi hii na kiongozi wa bodi ni yule yule. Kwa hiyo matumaini yetu ni makubwa sana kwenye miaka mitatu ijayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na maelekezo tutakayopewa katika kipindi cha bodi hii ya pili, management imekusudia kuanzisha huduma nyingine za ubingwa bobevu kama vile upandikizaji wa uroto kwa maana bone marrow transplant, upandikizaji wa mimba IVF, matibabu ya saratani kwa kutumia mionzi. Hapo nikutaja tu huduma chache ambazo tunatarajia kuzianzisha, lakini huduma nyingi zitakuja kuanzishwa. Na tayari maandalizi ya uanzishwaji wa huduma hizi yanaendelea. Mfano, tunao watumishi wetu 4 kutoka idara ya maabara na uuguzi ambao wako masomoni nchini Italia kwa ajili ya maandalizi ya kuanzisha huduma ya upandikizaji wa uroto. Lakini pia mwezi huu tunatarajia madaktari wawili pia wataenda nchini Italy kuungana na walioko kule. Kwa hiyo tunatarajia mwanzoni mwa mwaka ujao tutaweza kuanza kutoa hizi huduma. Tunashirikiana na wataalamu kutoka nchini Italia. Lakini pia kwa upande wa matibabu ya mionzi, tayari mchoro wa jengo umekamilishwa na TBA na sasa hivi wanamalizia BOQ. Na wameahidi tarehe 15 mwezi huu watauwasilisha ili kusudi hatua zingine za kumpata mzabuni ziendelee kwa ajili ya kuanza kujenga jengo la kutolea matibabu ya mionzi kwa wagonjwa wa saratani. Litajengwa nyuma ya jengo hili. Tunaipongeza sana serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani katika bajeti ya mwaka huu wa fedha tumetengewa jumla ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa jengo la huduma hii ya kutolea matibabu ya saratani kwa kutumia mionzi. Kwa hiyo tayari bajeti ipo, tunakamilisha taratibu tupate mkandarasi, ujenzi uanze. Lakini vile vile serikali ilitupatia jumla ya shilingi bilioni 1.1 kwa ajili ya ununuzi wa mtambo wa kuzalisha hewa ya oxygen, ambapo hadi sasa jengo liko hatua za mwisho kabisa kama ulivyoona, ni rangi inapakwa na kumalizia vitu vidogo vidogo. Lakini pia mtambo huu umeshawasili Dar es Salaam, upo katika hatua za kugombolewa. Kwa hiyo tuna matumaini yetu kabla ya mwezi huu haujaisha mtambo utakuwa unafungwa. Kufikia Disemba tutaanza kuzalisha hewa ya oxygen. Na mtambo huu utakuwa na uwezo wa kuzalisha mitungi 400 kwa siku. Na kama nilivyokueleza wakati tunaenda kukagua jengo hilo ni kwamba tuliwaelekeza hawa zabuni tuletee mitambo ambayo itakuwa parallel, ambayo itaweza kuzalisha muda wote mitungi 400, lakini itakuwa 2 in 1, kwamba Tusifikie hatua kwamba mtambo umefeli completely, kwamba tuna oxygen. Kwa hiyo kutakuwa na sehemu mbili. Kwa hiyo sehemu moja ikifeli, nyingine inaendelea kuproduce. Kwa hiyo hamna kipindi ambapo utakosa kabisa oxygen. Lakini pia sambamba na hilo tumenunua lori dogo. Sisi kama hospitali ya kanda tunalo jukumu pia kuzihudumia hospitali zingine ambazo ziko ndani ya kanda hii. Kwa hiyo wanapokuwa na upungufu wa oxygen, tuliona tutawafikishiaje hizo oxygen tunazozalisha hapa. Kwa hiyo kuna lori dogo ambalo umeliona pale. Hilo ni kwa ajili ya kubebea mitungi ya oxygen ambayo ina uwezo wa kubeba zaidi ya mitungi 70. Kwa hiyo tunatekeleza majukumu yetu kama hospitali ya kanda kuhakikisha kwamba na hospitali zingine tunazisimamia na kuhakikisha zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo lori ndio hilo hapo Mheshimiwa mgeni rasmi, na tutalitumia kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile serikali ya awamu ya 6 imetununulia nyumba 40 kutoka shirika la nyumba la taifa NHC. Watumishi wenzangu, nyumba 40, ningeomba msimame mpige mshangilie. Najua hii ni niseme ni breaking news kwa sababu tulikuwa tujawaambia. Ndio wanasikia hapa. Tumenunuliwa nyumba 40 za watumishi hapa Iyumbu ambazo zimegharimu takriban zaidi ya shilingi bilioni 3. Hizi hela zimetolewa na serikali ya awamu ya 6 baada ya kuona kwamba tuna uhitaji mkubwa wa nyumba kwa watumishi wa hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa kweli tunaendelea kuipongeza sana serikali kwa kutuona sisi watumishi wake na kututhamini na kuona tunahitaji kuwa na sehemu nzuri za kukaa na kutununulia nyumba hizo. Lakini sambamba na hilo pia tumeweza kununua basi, na sisi serikali inapotu support, na sisi lazima tujiongeze, na sisi tuwaonyeshe kwamba na sisi tunaweza. Kwa hiyo basi unaliona Mheshimiwa Waziri pale limenunuliwa kwa nguvu za hawa watumishi unaoona hapa. Kwa hiyo serikali inatusupport serikali, lakini na sisi lazima tufanyeje? Tujiongeze. Kwa hiyo tulijiongeza, tumenunua hili, lakini hata basi jingine ambalo ni Tata na yenyewe tulinunua kwa nguvu za watumishi walioko hapa. Kwa hiyo ninaomba nichukue fursa hii kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia wewe Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya afya za Watanzania, hakika mna upendo mkubwa sana. Nasi tunawaahidi kuendelea kufanya kazi kwa bidii na maarifa makubwa. Tufikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi kama watumishi tumefurahi sana na tunamuunga mkono 200% na zaidi. Na itoshe tu kusema kazi inafanyaje? Kazi iendelee. Mwisho, mgeni rasmi, naomba kwa mara nyingine nikukaribishe sana Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na viongozi walioambatana nao kufurahi na sisi siku hii ya leo ambayo ni muhimu sana katika uzinduzi wa bodi hii na kuendelea kufanya kazi bila kuchoka. Karibu sana na Mungu aibariki hospitali ya Benjamin Mkapa. Mungu aibariki Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.